Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Mungu anazungumza maneno haya subhanahu wa ta'ala, wala tukhalifu amrahuma, musiende kinyume na amri za Allah fi shay'in, katika chochote. Kama wewe unaswali kwa sababu Ramadhani imekuja, ikija Ramadhani unaiacha swala, hatuonani nayo kama la mjaaliwaye Ramadhani ijayo. Wewe huna twaa ya Mwenyezi Mungu, wewe ni abadatu shahari Ramadhani, wewe Mungu wako ni mwezi wa Ramadhani. Na kwa maana hiyo alipokuja Mungu wako umemtii, umetekeleza amri zake. Baada ya Ramadhani kuondoka, unarejea katika vimada zako, basi wewe ni abadatu shahari Ramadhani, muabudiaji wa sanamu linaloitwa hilo shahari Ramadhani. Kwako wewe hilo litakuwa ni sanamu. Mungu hatuiwi katika Ramadhani peke yake, akaasiwa katika miezi mingine. Jihisabu, jiangalie, unaishi vipi na amri za Mola wako. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wala tukhalifu amrahuma fi shay'in wala tanaza'u. Waislamu kuweni kitu kimoja, musiwe na munazaa, mukawa mwagombana kila wakati. Wala tanaza'u, ni haramu Waislamu msigombane. Mkigombana kitafuata nini? Fatafshalu, itakuwa sababu nyinyi kuwa na udhaifu, mtakuwa hamna nguvu. Kama tulivyosoma, ukija mtihani kwa maanswar tutasema hao answari hao bwana sio wetu hao, ushafahamu. Ukija kwa salafi mtihani tutasema hilo la salafi bwana, hilo sio letu. Tukisema umekwenda kwa watu wa ahlu sunna wal jamaa tutasema hilo linawahusu watu wa ahlu sunna wal jamaa. Kwa sababu gani? Huku tumeshakatana mapande, na kwa maana hiyo tumepoteza ubora wetu, na hapo ndipo tulipofika Waislamu. Hatupendani Waislamu kwa sababu tu eti hawa wamejiita jina la salafi. Hatupendani Waislamu eti tu kwa sababu hawa wamejiita Ansaru Sunna. Hatupendani Waislamu eti tu kwa sababu hawa wameitwa Ahlul Quran. Hatupendani tu eti kwa sababu hawa labda watu wa tarika hao. Nini tarika? Nini salafi? Nini ansar? Kinachotakiwa watu kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo asmaun samaitumuha, hayo ni majina tu nyie mmewaita. Utajiita salafi kama hufanyi waliofanya masalafi, ndio utakuwa salafi. Na salafi wewe unayoyataka wewe tu ndio watu watakuwa katika haki, wengine yote wanayoyafanya sio haki mpaka ufatwe wewe. Huo ndio usalafi gani huo? Kwa hivyo tumegawiwa na haya na tumekubali kugawika, mpaka misikiti imegawika, mpaka maimamu wamegawika, mpaka makadhi wamegawika. Subhanallah, Mungu anatukataza kwa sababu anajua, anatuambia wala tanazau, msigombane waumini. Mtume anatuambia swallu waraa, swalini nyuma man qala la ilaha illa Allah, ya mtu yoyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, eleweni huyo ni Muislamu, swalini nyuma yake. Kajiita salafi, kajiita answari, kajiita kadiria, kajiita shadhilia, kajiita nakshibandia, hayo yote ni asmaun, hayo ni majina tu. Tusigombane Waislamu kwa hili. Allah mtukufu anatuongoza, wala tanazau, msigombane, fatafshalu, itakuwa sababu ya nyinyi kuwa madhaifu. Ay wala takhtalifu fima bainakum fatadhafu, mtadhofika, watajubunu, mtakuwa waoga.
An liqai aduwikum, hamuwezi kusimama kwa pamoja kwenda kukutana na maadui zenu, kwa sababu kila mmoja wenu anamuona mwenzake sio Muislamu. Umefahamu eh? Anamuona mwenzake sio Muislamu, anamuona mwenzake sio mkweli. Kwa hivyo hilo analikataza Allah subhana. Watadhhaba rihukum, na ikifikia hivyo nguvu zenu zitaondoka, ubora wenu Waislamu utaondoka, mtakuwa hamna nguvu, mtadhalilishwa. Tadhhaba rihukum. Na tunaweza tukakaa kujiangalia Waislamu, je, tunayo sifa kama waumini? Tuko kitu kimoja? Tunazo hizo nguvu? Tunaweza kusema Waislamu hili hatulitaki? Tunaweza? Hatuwezi. Hatuwezi Waislamu. Ni bora hata makafiri wanaweza wakasema sisi katika imani yetu au kanisa linasema kwamba sisi hatuko tayari kuwavisha wanawake kondom, hatuko tayari. Lakini Waislamu hawawi na kauli hiyo. Akitokea mmoja akasema kondom tukiziruhusu zivaliwe tunafungua mlango wa zinaa, atatafutwa shehe mwingine, akipewa mapembe ya siku moja atakwenda kutafuta aya na hadithi. Wikau bwana, hii ni kinga bwana, kama mtu kaathirika bwana, sijui itakuwaje. Wewe uliosema vile unaonekana mbaya. Jamani, tumbo eh? Tumbo jamani linatutoa katika msimamo wa Allah. Tumbo linatutoa katika dini ya Allah. Tumbo linatutafsirisha tafsiri sio alizoagiza Allah. Tumbo kwa kuwafurahisha baadhi ya watu fulani. Fatadhhaba rihukum watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka. Ay tadhhaba quwwatukum wa ba'sukum wa yadkhulukumul wahanu wal khawr, na utaingia kwenu nini? Unyonge, udhaifu, mtakuwa siwo maskini. Allah anaendelea kusema wasbiru, waumini, katika kila jambo kuna mitihani yake, ili mfikie mafanikio wasbiru. Hiyo mitihani ya hapo kati lazima muivumilie. Usimuone mtu leo yuko kileleni, amepita tabu sana mpaka kufika huko kileleni. Likulli ila sha'awil ula harakatun, huwezi kufika kileleni isipokuwa kuna matatizo hapo kati. Walakin azizun ala rijali thabatu, walio wengi kuvumilia matatizo inakuwa shida. Ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, uamke usiku kuswali, uwache usingizi, shida hiyo, sawa eh? Ili upate radhi za Mungu usiongeze sifuri. Wewe si mkurugenzi, wewe si katibu, wewe sijui nani, usiongeze sifuri. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa nafasi mtaani uwasimamie ndugu zako, usiwakatae ndugu zako kwa sababu ya taarifa mambo ya kidunia. Unayemtambua huyu mtu wa hapa, mkubali huyu ni mtu wa hapa, na Mungu atampa anayetaka kumpa. Huwezi kuzuia wewe. Kwa nini unataka upate moto usiokuwa na sababu? Sijui tunafahamiana. Wasbiru, kuweni na subra ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Sio safari nyepesi. Hata wale vijana huwa wanaimba, ukitaka upata pepo usingelala usiku, sio? Ibadu rahmani hao alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wapenzi wa Allah usiku hawalali, wanasimama kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na kweli wanazungumza naye, na kweli wanaona raha za kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Si Mungu anatuambia fadhkuruni? Ukimtaja mtu sana na yeye anakutaja, mwisho si anataka uonane naye au uongo? Si kuna utaratibu siku hizi wa watu wajinga wajinga kutafuta mchumba katika simu, Utakuja kuambiwa tu mimi nataka mchumba, basi mnazungumza, mnapelekeana message, mnapelekeana nini, mwisho basi ninakuja Zanzibar, uko wapi? Mimi ninaishi Meli 4. Utakuta mzigo umeingia jioni. Puh. Tayib, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, ay wasbiru ala shadaidil harbi wa ahwaliha, vumilieni shida za vita na vishindo vyake, kwa kuwa inatajwa vita hapa ndio imetajwa tafsiri hiyo. Fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ma'a sabirin, yuko pamoja na watu wenye sifa ya subra, bin nasri wal auni, Mungu anawapa ushindi na kuwasaidia. Subra eh? Hata ndani ya nyumba Waislamu, hata ndani ya nyumba mtu na mkewe Waislamu, kama mume hana subra ataoa akiacha mpaka atapata ila. Na kwa siku za nyuma huko ilikuwa mtu mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu wakijua kashaacha wake hao hawamuozeshi tena hapo mtaani bwana. Umefahamu eh? Lakini leo kwa sababu mtu ana mabinti 7, 8 hawana mteja, mwache naye akaonje ndoa bwana. Ushafahamu eh? Lakini mume muonjaji zamani hapewi mke. Kwa hivyo ili uweze kuishi na mke lazima uwe na subra. Ukiwa kiongozi uwe na subra kubwa sana. Usifikirie kwa kuwa kiongozi watu wote wanakupenda, si kweli. Wengine wanasema hapa mdomoni tu tunakupenda sana, lakini hapa hayavuki hayo maneno yao, waongo wakubwa. Uwe na subra tu. Ushafahamu eh? Mtume anasema wasabru dhiyaun, subra itakupa mwanga wapi upite, nini ufanye ikiwa una subra. Tunakwenda pamoja. Tayib, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara. Allah anawaelekeza waumini, anawaelekeza waumini katika maisha yao na hali zao, wasifanane na makafiri. Makafiri wa Maka waliotoka Maka kwa njia gani? Wametoka min diyarihim batara, kwa jeuri, wariaa annasi, na kuwaonyesha watu. Leo tutakwenda kumuonyesha Muhammad aone sisi tuwa akina nani. Nyie Waislamu msifanye jambo lolote lile bataran wariaa annasi, hapana. Waislamu wasiwe hivyo. Unakuja darasani iwe khaliswan mukhliswan, unafunga iwe khaliswan lillahi taala, unatoa sadaka iwe khaliswan lillahi taala, sio mfuko wa saruji mmoja, Deutsche Welle, BBC, Sauti ya Amerika, zote zije kutangaza eti wewe unasaidia mfuko mmoja wa saruji, kwa sababu msikiti wa Meli 4 kuna ukuta mmoja umeweka kreki. We nini, usitubabaishe sie kwa mfuko mmoja, sie sio watoto wadogo bwana. Umefahamu eh? Ule wakati wa kuongopeana haupo. Kama wewe unakubali kuchukua kilo 5 alafu ukauza utu wako kwa miaka 5, eti ndio unapendwa, umeletewa kilo 5 za sukari, kilo 5 ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 5, unapewa kabisa zako maendeleo. Umefahamu eh? Yaani unaletewa mchele kilo 5 au unaletewa sukari kilo 5, kila mwaka umepewa sukari kilo 1. Alafu unakuja kulalamika, tangu aje huyu bwana katika jimbo letu hatujapata chochote. Hujapata chochote, wewe ulichukua fulana na kilo 5 za mchele. Si ulianza kupata wewe mwanzo? Tulalamike sisi tuliokuwa hatujachukua. Au sivyo? Rushwa sio adui wa haki. Usikubali kupoteza utu wako na heshima yako kwa kilo 5 za mchele. Haramu, utakwenda kuingia motoni. Na kama alikuwa anakupenda, mboni alikuwa hajakuletea kabla ya hapo? Tumefahamiana? Sahihi. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, nyinyi waumini musiwe kama makafiri waliotoka katika majumba yao, bataran, Wa riaa nnas, kwa njia ya batara, jeuri, na riaa nnasi, na kwa madhumuni ya kuwaonyesha watu. Ai la takunu kakufari Quraishin, musiwe kama makafiri wa Kikuraishi, msiwe kama makafiri wa Kikuraishi. Hina kharaju, walipotoka pale libadirin, kwa ajili ya kwenda katika vita vya Badri, utuwan wa takabura, kwa jeuri na kibri, wa talaban lilfakhari wathanai, na walifanya hivyo kwa ajili ya kutaka fahari na kusifiwa. Wal aya, hii aya Waislam, isharatun ila qauli Abi Jahali, inaashiria maneno aliyoyasema Abu Jahali. Alisema maneno gani? Wallahi la narjiu, hatutarudi, pamoja na kwamba Abu Sufiani na msafara wake na biashara zetu zimeshakuwa salama, haturudi hata la narjiu, haturudi hata narida Badra, mpaka tufike Badra, fanashraba fiha alkhumur, tukanywe ulevi huko, wananhara aljuzur, tukachinje ngamia huko, wataazifa alaina alqiyan, wakatuimbie vijakazi mimbo wakati tumelewa, watasmaa bina alarabu, Waarabu wote wasikie kutoka kwetu, fala yazaluna yahabunana, wasiache Waarabu kutuogopa baada ya kumkomesha Muhammadi na wafuasi wake abada. Qala Tabari, anasema Sheikhul Mufassirin Imamu Tabari, anasema nini Imamu Tabari? Fasuku makana alkhamri, wakanyoshelezwa pale mahala walipokusudiwa wanywe ulevi, wakanyoshelezwa nini? Kuusa almanaya, wakanyoshelezwa gilasi za vifo, wakanywa umauti wakafa. Lakini vile vile wanahati alaihimu nawaihu, wakawaombolezea juu lao waombolezaji, makana alqiyan, pale mahala ambapo ilikuwa ndio wanawake wawaimbie, badala yake wakawa wananyanyua sauti, Abu Jahali kafa, fulani kafa, fulani kafa. Sasa nyinyi waumini msifanye mambo riaa annasi wa batara, fanyeni mambo kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja eh? Tayib. Wayasudduna an sabilillahi, wayasudduna an sabilillahi, na makafiri wanawazuia watu wasiifuate, wasiipe haki yake dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasudduna an sabilillah ay wayamnauna nnasa anidukhuli fil islami, wanawazuia watu wasiingie katika Uislamu. Kuwazuia watu kuingia katika Uislamu hakuna maana wanawambia musiingie. Katika kila zama ziko mbinu zake za kuwafanya watu wasiingie katika Uislamu. Leo mathalan waangalie Waislamu na maendeleo yao kama Waislamu, hatuzungumzi nchi. Waangalie Waislamu na maendeleo yao kama Waislamu, alafu waangalie wasiokuwa Waislamu na maendeleo yao kama sio Waislamu, alafu linganisha baina ya hizo pande mbili, sio baina samai wal ardhi. Wenzetu wana vyuo vikuu vinafika hata 10 kwa madhehebu tofauti tofauti. Sisi Waislamu hatuna chuo kikuu cha kwetu hata kimoja, zaidi ya kile tulichopewa kule Morogoro. Wakati ule mzee Mkapa yuko hai, akaitwa katika baraza la Idi. Waislamu angalau mwaka ule waliungana wakasema, sisi tunaona kama tunatengwa, hatuna chuo. Ndio tukapewa yale maghala kule yalikuwa na nini sijui yale, mpaka sasa tena alhamdulillah. Lakini kama Waislamu hatuna chuo cha Kiislamu cha kwetu.
Kipo chuo cha Kiislamu cha serikali. Mimi nimesema Waislamu kama Waislamu na Wakristo kama Wakristo. Hebu tuwalinganishe hawa, kwani wao wanatuzidi nini? Akili sote tunazo, sawa? Kama kusoma hizo elimu za dunia, tunao wachumi wengi Waislamu. Kwa nini sie tunashindwa kujenga chuo kama cha Waislamu Zanzibar au kama cha Waislamu Tanzania? Tunayo haki kila mkoa katika Zanzibar hii kujenga chuo kikuu cha Waislamu. Kama tulikuwa tuna mikakati na nia na msimamo tunao, basi ilikuwa kila Muislamu achangie katika kila mwaka 10,000 tu, hatujengi chuo kikuu. Lakini nani anasimama? Nani anaumwa na Uislamu? Mpaka kisima leo ikiharibika pampu kule tukatafute wafadhili. Umefahamu eh? Ile pampu ikiharibika kule pwi, basi tena bakuli kwa wafadhili. Tumekuja vipi? Pampo yetu meli nne, pampo yetu meli nne. Subhanallah. Tayib, wayasuduna. Kwa hivyo hizi nyenzo wanazoziweka wenzetu ndio wanawazuia watu wasiende katika Uislamu, na wanauona Uislamu ni dini ya mikosi, ni dini iliyokuwa haina maendeleo. Ukienda katika shule wenzetu za msingi hazina idadi, za nasari hazina idadi, vyuo vikuu havina idadi. Ukienda katika mahospitali, sote humu tunachangia mahospitali yasiokuwa yetu. Waislamu tumeshindwa kupata hata hospitali moja ya rufaa ya Kiislamu. Sasa hizo zote ndio wayasuduna an sabilillah. Tumefahamiana. Nabii Allahi Musa wakati anatoka Madian, alipofika pale katika Turi Sainaa, aliona ule moto wa nuru. Musa akawaambia familia yake, ningojeni hapa na kwenda pale ulipo moto. Shafahamu. Alipofika pale penye moto, Allah tabaraka wa taala akamwambia, innani ana Allah, niliyokuita ni mimi Allah, hakuna moto hapa. Ushafahamu? Nataka unielewe hapo nimelenga nini. Innani ana Allah, mimi niliyokuita ni Allah. Fakhla'na alaika, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Na wewe kama umekuja humu darasani, una ukurugenzi wako uweke kule nje, una ukatibu mkuu wako uweke kule nje, una utajiri wako uweke kule nje. Mungu anakwambia innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Akaendelea kumwambia Musa, wa ana ikhtartuka, nimekuteua Musa uje hapa. Na wewe jione ndio Musa amekuteua Mungu uje hapa darasani. Na kwa maana hiyo, fastamie lima yuha, tega sikio usikilize vizuri, haya ni maneno ya Mungu sio yangu mie. Umefahamu? Ondoka, haya na maneno ya Mungu. Kama umekuja unajisikia kidogo visenti vinabakia baada ya futari, hivyo visenti vyako weka kule nje. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa, umekuja katika jangwa takatifu. Hapa ni mahala patakatifu, haangaliwi mtu kwa cheo chake, haangaliwi mtu madaraka yake, haangaliwi mtu umaarufu wake. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka, kuja kwako hapa wewe amekuteua Mwenyezi Mungu. Na Mungu anakwambia fastamie, basi tega sikio kwa makini sana usikilize lima yuha, Mungu anazungumza na wewe nini. Uondoke ujue leo Mungu kanambia nini, ndio napopakusudia. Unanifahamu? Insha Allah tumalizie. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa nnas wayasudduna an sabilillah, wanawazuia watu. Makafiri wana mipango ya kuwazuia watu wasiamini, wasiipende, mpaka dini hii inaonekana kama ya wachawi tu, ni dini ya majini tu basi.
Kila shehe mganga tu. Tayib, wallahu bima ya'maluna muhit. Lakini hao wanaowazuia watu katika dini ya Allah, Mungu amewazunguka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ya'maluna, kwa yote wanayoyafanya watu, muhitun, anayajua, ameyazunguka. Huna siri utakayoifanya iwe nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fahadharuhu, ishini kwa tahadhari sana na Mwenyezi Mungu. Ay wa huwa subhanahu alimun bijamii dhalika, anayajua yote hayo, anayajua yote Mwenyezi Mungu. Wasayujazihim alaihi, na atawalipa kwa yale walioyafanya. Wa idh zayyana lahumu shaitanu a'malahum, kumbuka makafiri kilichowaponza ni sheitani kuwapambia yale mabaya akayafanya yaonekane mazuri. Na hapo ndipo tunapokwama. Mtu anaweza akamwacha mkewe ndani, Tena mtoto wa watu, masha Allah, yani alivyokuwa konya konya kama zamani mifenesi inavyozaa. Uliwahi kuona mfenesi unaozaa sana we? Mtoto wa watu ndani yuko konya konya, au ule unaitwa mpilipili dori, sisi kwetu kule tunaita mpilipili ule. Mpilipili ule unaozaa zamani, siku hizi hakuna. Umefahamu eh? Likizaa lile mashuke yake yananing'inia konya konya, tunasema kwetu si Rufiji lugha hiyo. Umefahamu? Anamuacha mkewe mtu nyumbani konya konya, kasheheni kila kitu. Basi wallahi anaweza akatoka huyo akenda kazini na mwanamke, ukimlinganisha na mkewe, hata kumwambia aje kufanya kazi ya kufagia ndani ya nyumba yake afanye. Umefahamu eh? Lakini kwa nini anakwenda kuzini? Zayyana lahu shaitanu amalahu, shaitani kashampambia, anamuona mzuri yule. Sisi tunafahamiana? Basi ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa idh zayyana lahumu shaitanu, kumbuka Muhammadi, kilichowaponza makafiri ni kwamba sheitani aliwapambia a'malahum, matendo yao mabaya yakawa wanayaona mazuri. Ay wadhkuru waqta an hassana lahum shaitanu a'malahumul qabiha min ashirki wa ibadati al-asnami wa ghairiha, na mambo mengine. Wa kharajuhum liharbi rasuli, akawa wa khurujahum, akawapambia wa khurujahum, na kutoka kwao, liharbi rasuli alayhi salam, kwenda kumpiga vita bwana mtume. Waliliona jambo hilo ni zuri kwa sababu sheitani alilipamba, akawambia mko katika haki, musirudi nyuma, nyinyi mko katika haki. Ibada za wazazi wenu anakuja kuzivunjia heshima Muhammadi, anakutovokeni adabu. Wakala, alafu sheitani akawapa kauli ya kusema la ghaliba lakumul yawma minan nas, niko pamoja na nyinyi, hamtashindwa leo kuhusiana na Muhammadi na masahaba zake. Wa inni jarun lakum, mimi nakusapotini. Sheitani anawaahidi makafiri. Alikuja sheitani katika sura ya mmoja katika maswahaba, wakati huo bado hajawa Muislamu, wakamuona huyu mwenzetu kaja kutuunga mkono, akawambia nimekuja mimi, taarifa kakupa nani? Mambo ya kivita hayo, mimi nimepata taarifa bwana, na mimi nikaona nije kutoa mchango. Anawapiga kampeni Ibilisi. Tayib, akawatoa. Wakala, akasema Ibilisi, la ghaliba lakumul yawma minan nas, leo hamshindwi, ay lan yaghlibakum Muhammadun wa ashabu wa inni jarun lakum, mimi ntawasapoti, ay mujirun wa muinun lakum. Falamma taraatil fi'atani, majeshi mawili yalipokutana uso kwa macho, jeshi linaloongozwa na Bwana Mtume Jundur Rahmani hilo, na jeshi linaloongozwa na Abu Jahali, jeshi la sheitani hilo.
Yalipokutana majeshi mawili, nakasa ala aqibaihi, sheitani akageuza, wanamuona yule anakwenda zake. Bwana mkubwa, si umetusapoti wewe, mboni unatuacha mahala hapa? Sheitani anakwenda zake. Walipozidi kumlalamikia, akawambia inni bari'un minkum, na kutangazieni rasmi, kama hamjaelewa nikiondoka bila ya kusema, mimi niko mbali na nyinyi. Ibilisi kashageuza inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi. Kwa nini uko mbali na sisi? Inni ara ma la tarauna, hapa leo kuna mambo naona mambo nyinyi hamyaoni. Anawaambia Ibilisi, kwa sababu katika vita vya Badri walishuka malaika, Ibilisi anawaona, akasema hapa leo hapa kali kibari'un minkum inni akhafu Allah rabbal alamin. Tunafahamiana eh? Huyo ndio Ibilisi. Laqad sadaqa Allahu haithu qala, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, sheitani siku zote mwanadamu anamchukua, akifika mahala anamuacha mkono. Atakuchukua wende ukazini, ukishakuzini ndio unakung'uta suruali yako tena, ndio nimeteleza jamani, ndio nishazini, ndio kashakuacha mkono shetani. Wakana shaitanu lilinsani khadhula. Jua limekwisha sana. Anasema mimi ninaona msioyaona, pana malaika hapa leo. Katika hadithi, ma ruiya shaitanu huwa fihi yauman asghara wala adhara wala ahqara, sheitani hajapatapo kuonekana dhalili, duni, mdogo, yuko chini kuliko siku hii ya vita vya Badiri. Wala aghyadha, wala mwenye kuchukia, minhu fi yaumi Arafa, illa ma ruiya yauma Badiri au ma uriya yauma Badiri au ma raa yauma Badiri, yale aliyoyaona siku ya Badiri, sheitani alidhalilika kama anavyodhalilika ile siku ya Arafa. Tunafahamiana? Tumalize haraka kidogo. Inni ara ma la tarauna, naona msioyaona. Inni akhafu Allaha, mimi ninamuogopa Mungu. Wallahu shadidul iqab, eti anawambia na Mungu mkali wa mateso eh? Katika Suratu Nisai anasema sheitani wakati anafukuzwa peponi, anasema wala udhillannahum, hawa ntawapoteza, wala umanniyannahum, hawa ntawapa matumaini hewa, wala amurannahum, hawa ntawaamrisha ninavyotaka, fala yubatikunna adhana al-an'am, watapasua masikio ya wanyama hawa kwa imani za kishirikina. Wala amurannahum, hawa ntawapa amri na kuwaelekeza navyotaka mimi, fala yughayyirunna khalqa Allah, maumbile ya Mungu yote watabadilisha. Leo watu wanapigania kuoana wanaume kwa wanaume, wanabadilisha khalqa Allah, si ndio bwana? Leo mtoto wa kiume kavaa hirini na cheni, eti ndio ujana wa leo huo. Wamebadilisha khalqa Allah, sawa eh? Yako mengi mengine hayasemeki. Kwa nini wamefika hapo watu? Kwa sababu Ibilisi amewapa matumaini farigha. Mungu anasema waman yattakhidhi shaitana waliya, mtu yoyote anayemfanya sheitani kuwa rafiki, waliya min duni llah, akamuacha Mwenyezi Mungu subhana, faqad khasira khusrana mubina, huyo mtu amekula hasara za waziwazi. Kwa sababu gani anakula hasara? Yaiduhum, sheitani anawapa ahadi, wayumannihim, alafu anawapa matumaini. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi za sheitani zote feki, hatekelezi ahadi sheitani. Si aje akwambie huyu mkeo ana matatizo, Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja tu, ukinifanyia mie sina matatizo. Haya, unataka nini? Mie bwana nataka, mie nampenda huyu. Kwanza nataka awe anaswali, si anakujua wewe unajidai kupenda kuswali. Nataka anaswali huyu, kipindi cha swala kisimtoke, wakati ukifika tu awe anakwenda kuswali. Wewe unaweza ukaona du, shetani huyu mwema kweli kweli huyu eh? Lakini huyu akiwa anakwenda kuswali kwa kutekeleza amri ya shetani, wewe unasemaje? Anafanya ibada mshirikina huyu. Lakini wewe unakuwa hujui. Shafahamu? Mwingine anakwambia hivyo, mwingine anakwambia mimi sitaki kitu kikubwa wala sina matatizo mimi. Mie wajadi yake. Sasa kulikuwa na pete ya bibi yao. Alikuwa bibi yao anavaa pete, ile pete imepotea. Sisi ile pete ilikuwa ya asili yetu ile. Kwa hivyo mimi nataka huyu umfulie tu pete ya fedha awe anavaa, asiitoe hiyo pete. Basi wewe unaliona hilo dogo, si pete tu, si urembo tu kwa mke wangu, kumbe ndo kashaweka nini? Mzimu. Wewe na yeye mke mwenyewe anaamini bila ya pete hii mie sina nini? Sina uzima. Sasa ushamtengenezea hiyo pete kwa kumfurahisha yeye, kesho kutwa anakuja kwa lugha ya Kingazija yule yule. Kwani wewe unamuona Ibilisi? Si umuoni? Anakuja yule yule kwa lugha ya Kimayote. Ushafahamu eh? Faraka chakra kimakonde makonde, maana yake wale watu wa kule sio makonde bwana. Sasa anakuja kwa lugha hiyo, akija vipi? Mie sio huyo unaomsema, mimi mtu wa Mayotte bwana. Kisiwa kile pale baina ya Ngazija na nani pale ndio nilikotokea mimi. Haya, na we vipi? Sisi tushamna na mie nipatiwe changu. Haya vipi? Ninataka chano hapa. Ziletwe bia watu wanywe. Eti shetani naye anataka bia. Na tahadhari sana kuoa mtu wa kibuki, umekwisha. Umefahamu bwana? Ukioa mtu wa kibuki umekwisha. Bia atakunywa mke, watu watafanya wanayoyafanya. Ya Rabbi, tunakuomba tuwe na wake wema. Ya Rabbi, tunakuomba tuwe na watoto wema. Ya Rabbi, na sisi tufanye mababa wema. Ya Rabbi, tunakuomba tukubalie funga zetu za mwezi mzima wa Ramadhani na ibada zote za mwezi mzima wa Ramadhani, tuwafikishe kuipata Lailatul Qadri. Na insha Allah ya Rabbi, ikiondoka Ramadhani hii tuwe hatuna dhambi hata moja, kwa rehma zako ya Arhamar Rahimin, tuwe tunastahiki kuingia peponi bighairi sabiqati al'adhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat min mashariqil ardi ila magharibiha aina ma kanu birahmatika ya arhamar rahimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka.